Na hatma ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza sasa iko kwenye mikono ama mikononi mwa bunge la Seneti baada ya bunge hilo kukataa ombi la kutaka kubuniwa kwa kamati ya wanachama 11 kuchunguza madai dhidi yake.
Mtazamaji, maseneta waliopinga hoja hiyo walidai kwamba suala hilo ni zito baada ya kufikishwa katika bunge la Seneti kwa mara ya tatu, na hivyo ipo haja ya bunge nzima kusikiliza na kubaini iwapo sababu tatu zilizoorodheshwa na MCAs za kumwondoa madarakani zina mashiko.
Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? Nay. The nays have it. The motion having been negatived, the route of a special committee is abandoned. And that now implies that the Senate will investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, in plenary, pursuant to Section 33, 3A of the County Governments Act and Standing Order 81B2.
Sio mzuri, Mheshimiwa Spika, kuachia watu 11 waweze kuamua hatima ya watu wa Meru, ikizingatiwa kwamba, Mheshimiwa Spika, ni mara ya tatu gavana huyu ameletwa hapa katika bunge hili. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, ningependa niseme ya kwamba jambo hili linafaa liachiwe komiti, bunge zima la Senate liweze kuamua, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, watu 67 wa senators 67 wataweza kuamua jambo hili kwa kina na kuliangalia kwa njia ambayo itaweza kuponya wakazi wa kaunti ya Meru.
To avoid being salamiward by the Gen Z, Mr. Speaker, it is better nowadays to put things on the open, because committees sometimes in the nature, Mr. Speaker, can sometimes escape the attention of the public, Mr. Speaker. I agree, Mr. Speaker, the issues of Meru are very unique, complex, and diverse, Mr. Speaker. We cannot mule over under Article 192 on suspension of County of Meru.
It is important, particularly during this time in the country, that we operate very transparently. We discuss the issues very transparently, that every senator is given an opportunity to contribute to the allegations from an informed point of view.
Tukiwa maseneta 67, kwa sababu ni watu tuko na ujuzi wa kuamua aidha Kawira amefanya makosa mara ya tatu ama hajafanya, kwa sababu sioni vile hawa MCA kila dakika usiku na mchana wanaweza kuwa wanakelea Kawira, mpaka tuangalie vile itakuwa. Kama amefanya makosa atimuliwe na seneta 67.
Order.
Kama hajafanya makosa arudishwe.
Order, order. Honorable Senator.
So, Mr. Speaker, let us not go that way. Let us agree on one issue, that it is too important for us to leave it to a committee. Let us go the plenary way, Mr. Speaker.